We Ali, Ali, yaani Ali na wewe unajiendekeza, unachelewesha bwana, mi nataka niondoke.
Mama nakuja.
Mama huyu. Ndio safari unaenda?
Ndo naenda. Haya wanangu, mi ndo nakwenda, basi mbaki salama.
Ah, haina shida mama.
Aya, asanteni sana.
Ah, maana mimi nenda. Ah, vipi kaka?
Freshi.
Ah. Eh. Wewe umepoa, sio?
Hamna, nimeamua tu.
Yaani mimi si binamu. Kitambo sana, ni tangu kipindi kile tunasoma shule hadi sasa hivi. Nimemiss kweli. Sijamuona binamu muda, nawaza hapa akija sio atakuwaje yani. Atakuwa ashakuwa sasa hivi.
Ni kweli. Unajua tangu kipindi kile atakuwa mkubwa sana.
Lakini baba pia ananimiss.
Unachekesha.
Kwa nini?
Umemisi baba?
Eh.
Yaani kipindi kile baba yupo kabla hajachana na mama, nilikuwa namchukia sana. Hivi sasa hivi unaniambia umemisi.
Ah, nimemkumbuka. Unajua wangu panamchukia unajua kwa nini? Yaani baba naye ni na sheria kali sana. Akirudi tu kosa dogo mara atupiga. Hapo hapo anakupenda sana wewe, sio kwa nini? Kwa nini baba alikuwa anakupenda?
Umekosa maneno kuongea. Kama umekosa maneno kuongea, nakuomba inuka uende ndani. Sitaki kuongea na mtu kama wewe.
Niambie mwanangu, wala usio na wasiwasi, utakuwa muda mfupi tu, lakini nataka kuna kazi yangu kanifanyie.
Kwa hiyo siendi kuchelewa.
Kimaliza tu narudi huru.
Kazi yako?
Naam,
Kazi gani?
wewe twende, tutakwenda kujua huko huko, wala usijali. Umesikia? Usio na wasiwasi kabisa.
Haya.
Twende pia ukasalimie na binamu zako, unajua muda mrefu umewamisi kwa kweli.
Najua.
Sawa sawa, hapa ndo kwenu, umefika mama.
Haya, asante.
Sawa sawa.
Shangazi, kwani hapa nitakaa siku ngapi?
Be, hapa ndo umefika mwanangu, wala usiwe na haraka, tulia kama maji mtungini. Umefika, punguza mapepe. Sawa.
Haya.
Ngoja nikuitia binamu zako.
Kutumia, ila kwa sasa tumeamua kukugea kwa nguvu, maana upo kwenye hatari kubwa sana, upo kwenye hatari kubwa sana. Ulinzi huu tunakupa, ulinde familia, umlinde mdogo wako, mlinde binamu yako, na ulinde kila kitu ndani ya nyumba hii, maana naona upo kwenye hatari kubwa sana wewe na mdogo zako, upo kwenye hatari kubwa sana wewe na mdogo wako. Linda, linda familia yako, linda, linda.
Sidhani kama ni imani potofu, ila mbona wengine wanafanikiwa na wanaofeli wanakuwa wamekosea masharti. Ila siwezi kuishi tena maisha haya. Hapa niende kwa mganga tu.
Nipe na ubani tukuombe Maulana. Nipe na ubani tukuombe Maulana. Tukuombe Maulana, tukuombe Maulana, tukuombe Maulana. Wezi kunywa maji ya jangwani, jini siwezi kunywa maji ya jangwani.
Vipi hapo brother?
Fresh vipi?
Fresh.
Niambie.
Samahani brother.
Bila samani.
Lakini nilikopo na sketi maeneo haya sio kuna mganga, sio unaweza ukanielekeza.
Waganga wapo wengi katika kijiji hiki, ila kwa haraka haraka hapa maeneo haya kuna mganga anaitwa Mganga Ndele.
Alafu jina hilo ndio unajua nimetajua niende kwao, da itakuwa Mungu yani ukinielekeza hadi hapo.
Huyu mganga anapatikana sio mbali, piga tu hatua kadhaa hivi utaingia upande wa kulia hapo, bila shaka hapo utakuwa umefika. Bango lake lipo barabarani tu utaliona.
Basi poa brother, haina shida.
Poa.
Ndio kuona pale mbele.
Ndio hapo hapo.
Poa babu.
Ya jangwani, jini siwezi kunywa maji ya jangwani.
Zumba, mbona umekuja tena, kuna nini?
Sikiliza, nina shida, nimekuja hapa unisaidie shida yangu, maana naona yule kijana anataka kunizidi. Sasa basi, kila anapojitahidi naona ananishinda. Sasa basi, atakuja kijana muda si mrefu hapa, naye ni miongoni mwa vijana wangu.
Ibo. Sawa sawa.
Atakapofika hapa kwako, ili unisaidie shida yangu,
Ndio.
umpe masharti magumu. Hata kama akikwambia kichwa kinamuuma, basi mwambie light, ili upone, muangamize kakako. Baada ya masharti haya kichwa chako kitapona. Nafikiri utakuwa umenisaidia, shida yangu itakuwa imekwisha.
Sawa. Wewe. Fua viatu huko. Haya.
Mganga, nimekuja hapa na shida moja tu. Mganga, nikiangalia maisha yangu, nikiangalia maisha ya vijana wenzangu, yani naona hapo tofauti kabisa yani. Yaani hata kaka yangu anafikia tu anakuja kunitambia mimi mdogo wake. Mganga, nimewaza sana nikaona tu nije tu hapa kwako. Yaani nahitaji maisha ya kitajiri kiufupi mganga.
Kijana, unataka mali si ndio?
Yaani bila shaka mganga, mimi ukiniambia sharti lolote mimi nitatekeleza yani. Kwa hiyo mimi
Sawa.
Kuhusu kaka yangu mganga. Lakini baba pia naye nimemisi.
Unachekesha.
Kwa nini?
Umemisi baba?
Ili ufanikiwe na mambo yako, sawa?
Eh.
Huyu unatakiwa umuue. Na sharti la pili, nataka upatikane mchanga kaburini, sawa? Unaiona hii? Chukua hii, nuia mambo yako yote unayotaka, alafu choma hapo.
Kakangu nisamehe. Kwa mganga, una uhakika itasaidia kweli?
Ndivyo.